Lazima sisi pia kama wakazi wa Nairobi ni lazima tubadilishe. Na kivyangu mimi nimeona kuna captain mmoja anajiita Captain Karauri. Huyu jamaa mimi kulingana na mimi amefanya kazi yenye amefanya. Mwanzo alichaguliwa akiwa independent. Kitu cha kwanza. Na si rahisi katika mji mtu kuchaguliwa independent. Inamaanisha kwamba kuna watu walikuwa na imani na Karauri. Na mimi kivyangu mimi ninaweza nikasema hebu tukamjaribu, tusemi Sakaja ni mbaya, amefanya penye amefanya, amefikisha. Lakini tunaomba tumjaribu yeye, tuone kama anaweza tufikisha, anaweza chukulia mahali penye Sakaja ameachia akaendelea. Na mimi kivyangu mimi naona captain anaweza kafanya kazi nzuri. Ingalau sijaona sana, lakini kivyangu katika mawazo yangu na vile na katika mtazamo wangu naona anaweza kafanya ukimlinganisha na hawa wapinzani wenzake.
Ya kwamba ile kazi tulimpa ile haifanyi vizuri vile inafaa, na hakuna mtu yeyote anaweza kuwa 100% kufanya kazi pia, lakini pia wanafaa kusikiza tunataka nini. Kuna vitu zile zinafaa kushughulikiwa haraka haraka, wasituwekee, asikuwe mtu yule anataka kutupangia ya kesho kabla hajatupangia ya leo. Tusingoje ile njaa ya nini ati wacha tungoje kesho tuwatengeneze kesho kabla hajatutengenezea ya leo. Kwa hivyo hajafanya vizuri, tunafaa tuangalie kama tunaweza badilisha uongozi wa Nairobi pia.
Unatushauri tumpigie labda nani kura kama gavana wa Nairobi kulingana na unavyoona utendaji kazi wa watu na wale viongozi ambao wamejitokeza kimasomaso wakitaka kura za ugavana katika gatuzi la Nairobi? Labda tumchague nani ambaye atatufaa zaidi?
Mimi kwa mtazamo wangu na vile wale watu ambao wamejitokeza kusimama ugavana katika Nairobi hii, mimi kwa mtazamo wangu sijui wengine wanamtaka nani. Mimi nataka Ronald Karauri. Tumchague mtu ambaye hajapelekwa na chama chochote, kwa sababu tunasema vyama pia, wakati chama inakusponsor kuna vile unalipia hiyo chama. Kwa hiyo miaka 5 ama 10 kuna vile unalipia wale waliokusaidia. Lakini mtu akaja independent, yani amekuja kivyake, tunadili naye kivyake. Lakini kama mtu ameletwa na chama imemsimamia, kuna wale watu walimsaidia kufika hapo. Ndiposa tufikie huyo mtu, lazima tuongee na wale walimsaidia kufanya nini, kufikia hicho kiti.
Nairobi naye inataka mtu kama manager, sio more so ule mtu ambao ni politician, kwa sababu politician mostly saa zingine huwa wanakuja alafu wanafanya nini, wanaenda kando, lakini manager ata manage vizuri. The likes of upande wa Uhuru Kenyatta tulikuwa na nani huyu? No, not Rigathi, huyu mwanajeshi
Nani? Mohamed
Mohamed Mbadi. The work of Mbadi ilikuwa so powerful, na kama wengine wanaweza emulate ile yenye Mbadi alifanya, tunaweza songa mbele sana. Na kwa sababu ya hiyo vita ambayo nimesema macartels ni wengi, wamempiga vita mpaka wanapata CBD ndani, hata hii Haile Selassie ama Landhies wanapata we have a lot of potholes mingi ama matakataka, wanapata labda wanatoa na hawa macartels wanatuma watu pia wanafanya nini, wanaweka sasa, wanamsabotage. Anafanya kazi mzuri, lakini unapata tena tuko na macartels wengine wanampi, sasa wanafanya kazi yake kuwa ngumu. Na sasa umejua ni kama ile nyumba unapigwa vita, mama anakupiga vita, watoto wanakupiga vita, so huna mahali pa kujishikilia. Labda unaweza sema I can just quit, ama mama nimfukuze nilete mwingine. So you have to stand firm as a father. Kwa maoni yangu hii ni mchezo na uwanja ni mkubwa na wachezaji wamejitokezea na wengine bado wameogopa, lakini so far kwa pitapita zangu na kusikia, basi nimewasikia wawili, nimesikia Karauri na nikasikia Babu Owino, kwa sababu hao ndio wamejitokeza so far. Mimi kwa maoni yangu, kimaoni yangu mimi ningesema kwamba vile nimesema pale awali ya kwamba huyu ako lakini amepigwa vita mingi, na unapopigwa vita hata kama unaenda kwa battlefield na hasa wewe ndio captain na una backup ya kutosha, you cannot win that battle, itakuwa tough kwako. So ningeona kwamba Karauri, nikiangalia upande wa Kasarani, alichaguliwa na independent na tulikuwa na vyama pale, which means that guy is very strong. Kutoka tu wewe kama mwana wa pekee na umechaguliwa, inaonyesha kwamba huyu jamaa alikuwa very strong. So kama wanaweza unda ya kwamba hata waunde wao wakuwe pamoja, wakuja na Babu Owino, Nadhani at least wanaweza fanya nini, wanaweza tengeneza kazi mzuri ya Nairobi na Nairobi itarudi vizuri sana.
Sakaja ameshindwa na kazi, kwa maoni yangu. Unaona, Sakaja ameshindwa na kazi, na kama tukikuwa na gavana mwingine ambaye atakuja kusimama, ambaye atabadilisha Sakaja, kwa hivi sasa nikiomba ajitokeze, akuje, atuambie Kenya atatufanyia ambaye Sakaja ameshindwa.
Kwa kaunti ya Nairobi, yule ako tayari kazi imemshinda kwa sababu ashapeana kazi zingine kwa national government. Na unajua kazi ikisha kushinda ukipeana, hata ukikuja utuambie tena tukupee, kweli tutakupea uende kufanya nini? Hiyo ni moja. Mwingine tuliona wa ODM,
Yes.
chairman wa Nairobi, na ndio chairman wangu,
Yes.
lakini constituency ile anatoka ndio iko na tabu mingi Makadara. Yeye ndiye anatuambia anataka kukua governor. Hao wote wako na tabu mingi. Mi yule mtu naona tunaweza angalia ni Captain Karauri. Huyo anaweza jaribu kutengeneza Nairobi kidogo.
Umesema Captain Ronald Karauri.
Ronald Karauri. Huyo ndiye anaweza ng'ang'ana na Nairobi kidogo.
What? Okay.
Kwa hivyo sioni kama huyu bwana inawezekana amefanya. Naona mimi maji imezidi unga.
Aha.
Baada ya watu kula ugali italazimu wakunywe uji, maana ugali hauwezi songwa hapa, maji yamezidi unga, na unga ukiwa kidogo hauwezi pika ugali.
Aha. Maji yamezidi unga.
Kwa hivyo naona bwana Sakaja tonge limemkama kwenye koo. Najua mtu ukashindwa,
Naam.
dawa ni apumzike, maana kama ni mchezaji wewe ukiingia kwa kiwanja na ukiona mambo yamekuzidi, mwenzako anasubiri, anaambiwa sasa pasha misuli moto ingie. Kwa hivyo hakuna swala la kusema iti tumregeshe. Kama hawezi basi mwingine achukue na kazi iendelee.
Unampendekeza labda nani? Wewe unampendekeza labda nani kulingana na wale ambao wamejitosa ulingoni? Labda nani unaona anafaa zaidi?
Bado tunapekua kwa sababu safari hii bado ni ndefu, na si kutoa tu mtu tu, lazima tuwe makini katika kuangalia.
Aha. Naam.
Kuna bwana mmoja nimemfuatilia fuatilia hapa Kasarani,
Aha.
sioni kama ni mbaya vile,
Nani huyo?
yule mbunge wa Kasarani hapa.
Ah.
Naona unamjua ama watakunambia bwana chama ni humjui?
Namjua mbunge kwa sababu namjua vizuri sana.
Kidogo naona yeye
Anaitwa Ronald Karauri.
Ronald yeye naona alichaguliwa na independent kama sijakosea,
Aha. Ndio haswa.
na katika wakitajataja nimemfuatilia, naona mambo yake si mabaya.
Aha.
Bwana Ronald ukimfuatilia vizuri mambo yake si mabaya yule bwana. Na naomba wenzangu pia waingie ndani wamwangalie. Naona anaweza kuwa kidogo msaada. Juu alisimama independent na watu wakampea. Sasa watu kama hawa, unajua kwa chama kuna mtihani. Unaweza kuwa wewe ni si mzuri vile, lakini ukachezewa tu, watu wakacheza rafu, lakini huyu wa kusimama kivyake naona anaweza kuwa suluhu.
Ina maana anajiamini sana yeye.
Yajiamini kisha sikujiamini tu, maana ona bwana mwenyekiti, hata ukajiamini lakini uko peke yako na watu ni wengi, hakuna vile unaweza ni, lakini kwa sababu wazungu wanakwambia a man cannot fight a dozen.
Aha.
So kama alikaa peke yake na watu wakamwona kama yeye anaweza kuwa suluhu. Maana unaweza jiamini lakini kama hauna kitu unafanya hakuna vile unaweza faulu. Lakini Ronald anaweza kuwa suluhu.
Huyu gavana amefanya kidogo, lakini hakuna kitu anaweza fanya sababu yeye ameingia kwa serikali. Hakuna kitu anaweza mwenyewe kuamua kwa sababu yeye amefinywa pale. Yaani kama anapewa maelekezo, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Gavana hakuna kitu amefanya.
Wewe ulitarajia gavana akufanyie nini ambacho unaona hajakifanya? Ulitaka afanye nini alipoingia kama gavana?
Gavana zile ahadi alikuwa anapeana, zenye alikuwa anapeana za mabarabara, masiwa line, Vitu nyingi kama hizo saizi hazijafanyika kwa sababu hata ukienda hapa kunaitwa aje hapa mbele na siku hapo. Hapo ni town center hapo. Unapata kuna sewage inakaa ikilipuka kila wakati, inalipuka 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 inalipuka. Na bado tuko na governor. Mavi watu wanakanyaga mavi na ni town. Hapo kuchagua ni kubahatisha tu, sababu hata huyu hata mke unawaka mke unakiona kama ni mzuri, lakini akija anabadilika. Sakaja alikuja akisema atafanya hii, atafanya hii, atafanya hii. Akakuja sasa ni kujaribu tu tuweke mtu mwingine.
Hapana, juu saa hii ukisikia TV, radio zinatangaza El Nino inakuja. Lastly tumeona mwezi wa 4 venye drainage ilikuwa na shida Nairobi. Hakuna kitu imefanyika so far. Yet El Nino is coming. Chenye iko mimi naona arudi.
Nani huyo?
Kama mimi ni mkazi wa Nairobi na kura yangu ni ya hapa Shauri, lakini sitampigia Sakaja.
Nani huyo? Sakaja. Utapiga kura Sakaja? Sababu kuu mbili zako za kukataa kumpigia kura Sakaja zipi?
Moja, njibika promises zenye walitupea hakuna yenye imefanya.
Ya pili labda?
Hapa Nairobi sana sana, hapa Nairobi ndio kuna biashara kubwa na ndio capital city. Kazi iko chini kila pahali.